Yes, ebana, ni mwendelezo wa tamthilia yako pendwa ya kuvutia, lakini pia na ya kuelimisha mambo mengi sana juu ya maisha. Hii sio nyingine ni Bondita au ukipenda ite Barrister Babu. Sasa katika episode ya leo moto unazidi kuwaka. Tayari mama yake na Bondita amesharejea nyumbani, lakini Andrews anamwashia babake moto huku akiwa mkali kwa sababu alikuwa hajamwambia kilichokuwa nyuma ya siri ya kupotea kwa mama yake na Bondita. Kumbe baba yake alikuwa anahusika na alikuwa anajua mahali mama yake na Bondita alipokuwa. Lakini kabla hatujasonga mbele kujua yote yaliyojiri katika episode ya leo, nikusihi tu wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii, fanya kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi moja kwa moja na hutazijutia MB zako, kwani sisi kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Basi nikukaribishe uwe nami mwanzo hadi mwisho wa episodi ya leo. Katika episodi iliyopita tuliona ni jinsi gani Andrews anahangaika huku na kule akiwa anamtafuta mama yake na Bondita. Lakini kumbe baba yake alikuwa anajua kila kitu kwamba nini kinaendelea na mama yake na Bondita alikuwa wapi. Sasa leo tuanzie hapa. Andrews yuko nyumbani na mambo yake tu, yuko pamoja na mkewe ambaye ni Bondita. Huku Bondita akiwa amejilaza kitandani, basi Andrews anakuja na kumpa taarifa njema na kumwambia kwamba Bondita, nimeshampeleka yule mwanaume mchafu jela. Basi jambo hilo linamfurahisha Bondita na anaamka pale kitandani na kwenda sebuleni. Lakini wakiwa wanatembea, basi bwana Andrews anamwambia kwamba Bondita, utaenda kumtafuta mama. Hivyo wakili msomi anaambatana moja kwa moja na Bondita kwenda kuhakikisha kwamba wanamtafuta mama yake na Bondita na wanamrejesha nyumbani. Lakini ile wanatoka tu mlangoni, ghafla wanaona kivuli au sura ya mtu akiwa ameegemea mlangoni pembeni na ukuta, huku akiwa amejifunika mavazi meupe, lakini akiwa ameshika majivu mengi sana hata usione sura yake. Lakini Bondita alishtuka na kuita mama. Hivyo furaha inamjaa Bondita kwa sababu tayari ameshamuona mama yake. Basi anaamua kumkaribisha ndani, lakini pia wakili msomi pia na yeye anafurahia kwa kitendo hicho, kwani amehangaika kwa muda mrefu akiwa anamtafuta mama yake na Bondita. Sasa tatizo liko hapa kwamba je, mama yake na Bondita akielezea kilichomtokea mpaka kuwa katika hali ile itakuwaje? Na angali akimtaja baba yake na Andrews kwamba ndo alikuwa nyuma ya mambo hayo yote, wewe unafikiri wakili msomi atakuwa katika hali gani? Hakika mambo yanazidi kuwa ya moto. Usitoke hapo, twende mbele. Tunamuona Andrews basi amerejea ndani na tayari mama yake na Bondita amekuwa katika hali safi, lakini sidhani kama ni bubu, kwa sababu kile alichokuwa anakifanya inaonekana kama haongei, lakini pale pale anakumbuka mambo yalishamtokea, hisia zinakuja kwamba aligongwa na gari. Sasa kumbe aliyemgonga na gari ni baba yake na Andrews, na kumbeba kumpeleka mbali kumficha. Ndio maana alikuwa na wasiwasi sana pindi Andrews atakapogundua mambo yote haya juu ya mama yake na Bondita, huenda akawa inaleta shida ndani ya familia. Basi leo ndo siri inagundulika. Bwana Andrews baada ya kugundua kwamba hayo yote na kupotea kwa mama yake na Bondita alikuwa nyuma yake ni baba yake, hakika alishikwa na hasira, jazba zilimpanda na alionana na baba yake na kumwambia, baba, kwa nini hukuniambia mambo yote haya? Kwa nini hukuwahi kuniambia chochote juu ya jambo hili? Kwa nini hukusema lolote na mimi? Mimi nahangaika kumtafuta mamake na Bondita, kumbe wewe unajua ni nini kinaendelea.
Kwa nini usingeniambia? Basi bwana Andrews alishikwa na hasira sana huku akiongea kwa jazba, lakini baba yake alishiwa na pozi, kwani maneno hayo yalikuwa yanamchoma na ulikuwa ni ukweli mtupu. Huku BONDITA akiwa pembeni anasikiliza ni jinsi gani wakili msomi anamtetea. Kimoyomoyo tu aliamini kwamba kweli wakili msomi anampenda, kwani hata mama yake anamjali. Sasa upande wa pili wa Sampoorna, basi na yeye anaamua kuwa mwema kwa mume wake na kuamua kumtetea huku akimwambia BONDITA. Lakini BONDITA, bwana Binol hata yeye hakukusudia juu ya ajali ile. Lakini hata bwana Binol anashangaa kwa nini Sampoorna anamtetea, kwa nini Sampoorna anaongea maneno hayo as if kwamba anamwonea huruma au ni kutaka tu kwamba hayo mambo yaishe. Hivyo Sampoorna anaonekana kuwa mwema sana kwa baba yake na Andrews. Basi baada ya kusema maneno hayo, bwana Andrews alimkatisha na kumwambia Sampoorna, haya, hata kama hakukusudia, ndo maana akafanya mambo yote haya ili kufanikisha anachokitaka. Lakini bwana Binol aligundua kwamba kweli amefanya makosa, hivyo hakunyanyua kinywa chake kuongea lolote lile. Lakini alionekana mama yake na BONDITA akinyosha kidole tu akiwa anamnyoshea bwana Binol kwamba huyu ndo sosi wa mambo yote haya na alisababisha mimi nikateseka na nikiwa na maumivu makali ni kwa sababu yake. Sasa unafikiri ni nini kitatokea baada ya mamake na BONDITA kurejea katika familia ya kina Andrews? Je, bwana Binol ataweza kuishi naye ndani au itakuwaje? Lakini pia Sampoorna ambaye kwa mamake na BONDITA ni shangazi, je, wataweza kuishi ndani ya nyumba moja? Na ukumbuke tu kwamba Sampoorna tayari ameshaolewa kwenye familia ya kina Andrews na wazazi wake wamemtuma mambo mengi sana kuhakikisha kwamba anamharibia BONDITA ndoa na bwana wakili msomi. Sasa tayari mama yake na BONDITA yuko ndani ya familia ya kina Andrews. Je, Sampoorna ataendelea kufanya yale yote mabaya ambayo alikuwa anafanya juu ya BONDITA au ataacha? Lakini pia wakili msomi ameshagundua kwamba baba yake amefanya mambo kama hayo kwa mama yake ambaye ni mama yake mkwe, yani mama yake na BONDITA. Unafikiri uhusiano wao kati ya mama yake na BONDITA na bwana Binol utakuwaje? Nikusihi tu nikwambie, hichi ndio kituo chako bora kinachokuletea mwendelezo na update za kila siku za tamthilia mbalimbali, movie, lakini pia hata na story za mastaa mbalimbali. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa unapata update zetu kila siku muda sana wakati kama huu. Bye bye.